ANJELA inaonekana kwamba amepata mwanaume ambaye sio Mtanzania, pengine yuko nje ya Tanzania, kwa sababu kwa hiki ambacho alikiandika kwenye page yake ya Instagram kupitia Insta story, ni inaashiria hivyo kwamba amepata mwanaume lakini hakai hapa Tanzania. Aliweka tu ujumbe unaosomeka kwamba shemeji yenu naye eti anataka kuvisit Bongo, LOL. Akaweka emoji ya kucheka hapa. So unafahamu Visit Bongo ni jina la album mpya ya Harmonize, na lengo kubwa la kuita Visit Bongo ni kutaka watu ambao wasio wa Tanzania waje wasikilize ladha za muziki wa Bongo, wavione vitu vya Kitanzania. Ni kupromote utalii wa Tanzania, naweza nikasema hivyo. Hata ukiangalia kwenye ile cover ya album yake inazungumza hivyo. So hapa ANJELA anakuambia shemeji yenu naye anataka kuvisit Bongo, kwa maana ya kwamba anataka kutembelea Tanzania. So pengine kapata mwanaume ambaye sio Mtanzania na labda ndio hivyo ameamua kuandika vitu kama hivi, kwa sababu tangu umemjua ANJELA toka kipindi kile yupo Konde Gang, hata baada ya kutoka hajatambulisha mwanaume yeyote yule. Zimekuwa tetesi za hapa na pale kwamba pengine anatoka na fulani. Kuna kipindi zilikuwa ni yeye na Kilipo, ingawa baadaye Kilipo akaja kufunguka akisema kwamba ni mshikaji wake na wamekuwa wakisaidiana kwenye vitu vya hapa na pale. So nadhani pengine kama ataamua kumuonyesha huyu jamaa ambaye anasema anataka kuvisit Bongo, itakuwa ni mara ya kwanza ANJELA anamuonyesha mwanaume wake, au sio? Anyway, una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.